Habari za leo ndugu mtazamaji. Siku ya leo nina stori fupi sana inayomhusu kijana mmoja. Mimi namuita ni shujaa. Kwa nini namuita shujaa? Nisikilize. Ukifika mwisho utajua ni kwa nini huyu kijana mimi namuita shujaa. Kuna kijana mmoja ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Hamisi. Huyo Hamisi alikuwa ni mkazi wa Tanga, anakaa sehemu moja inaitwa Magomeni. Kwa wale wakazi wa Tanga nafikiri watakuwa wanapafahamu. Siku moja usiku wa manane kwenye saa 7 saa 8 za usiku alikuwa anatoka kwenye mishe zake maeneo ya Mkwakwani. Na Hamisi alikuwa na usafiri wa pikipiki, pikipiki zile kubwa zile wanaziita baja. Sasa siku hiyo wakati anarudi njiani, kafika maeneo ya stendi ya zamani, akakutana na mdada barabarani, akanyosha mkono, alikuwa anamsimamisha. Kwa kuwa huyo Hamisi alikuwa yuko spidi sana, ikabidi ampite. Yaani alipita kwa kasi sana kusimama. Ila kwa mbele tena kidogo akamwona mdada yule yule, nguo zile zile, anafanana vile vile, viatu vile vile, anamsimamisha. Ikabidi afunge breki kali sana. Mama akamuuliza, vipi dada, saizi usiku unasimamisha pikipiki unaenda wapi? Alafu mimi sio bodaboda. Ah, samahani, mimi nilikuwa nataka unisaidie, nataka nifike mwako. Akamwambia, ah, sasa mimi sifiki, siendi mwako, naelekea maeneo ya Magomeni tunapokaa. Ah, basi naomba tu twende wote kwa sababu saizi usiku mimi naogopa. Ah, Hamisi akaona, ah, unaogopa? Basi freshi, panda kwenye pikipiki tuondoke. Dada huyo na viatu vyake virefu kwa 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 akapanda kwenye pikipiki. Hamisi akawasha pikipiki akaanza kuondoka. Kaondoka, kafika mbele kidogo kwenye barabara ya 15, barabara ya 14 kama 13, 12 hivi. Ghafla anaangalia nyuma, anaona yani hamuoni yule mdada tena. Akapita mzee. Afika tena mbele kidogo, akamkuta yule dada anasimamisha tena pikipiki, ikabidi afunge tena breki kali sana. Akaanza kumkaribia, "Wewe dada, mbona unazingua? Wewe nimekupa lifti mara umeshuka, sasa ushuka unaenda wapi? Saizi usiku utapotea. Hebu kaa tuondoke hapa." Basi yule mdada akarudi tena, akapanda kwenye pikipiki. Jamaa akawasha tena kwa spidi. Anafika maeneo fulani wanapaita mabawa, anacheki tena nyuma hivi, anamkuta, yani anakuta yule dada hayupo. Katembea tena mbele kidogo, kuna sehemu moja panaitwa Casanova. Anaangalia nyuma, yule dada hayupo. Kaambia, shauri yako, mimi sasa hata nikikukuta mbele ni umeshuka umepanda utajua mwenyewe, mimi hata sihangaiki na wewe. Jamaa anaendelea pikipiki yake, ile mara anapotea, mara anarudi, jamaa ajali tu. Yeye anaendelea tu na safari yake mpaka akafika sehemu anayoishi. Akachukua funguo, yule dada akashuka. Akawa anamfuata Hamisi kwa nyuma. Jamaa akafungua mlango akasema, vipi, karibu, karibu ndani mgeni. Basi demu akaingia ndani, kakaa kwenye makochi pale. Dada unakunywa nini saizi? Ah, mimi sili chochote. Ah, basi poa, mimi ngoja niingie bafuni hapo nijimwagie maji, nije nilale. Jamaa kaingia zake bafuni. Bafuni anarudi mzee kwenye kochi, anakuta hapo kajifunga zake kitaulo. Anarudi kwenye kochi mzee anakuta nyoka mzee, bonge la nyoka limesimama mzee, anatoa ulimi mzee. Ikabidi arudi jikoni, akaenda jikoni fast mzee, akatoa mwiko. Kaja nao mzee, akaanza kumchapa yule nyoka. Chapa chapa mzee, mara akarudi kama mtu mzee. Yule dada mzee, wewe bwana unaniumiza. Acha ujinga. Sasa wewe unakuwa nyoka sasa hizi nini? Hebu panda kitandani tulale wewe. Ah, demu huyo kwa upole akaenda zake kitandani. Kafika kitandani, Hamisi ile anataka kupanda mzee, kageuka tena moto kitandani. Moto mkubwa unawaka. Jamaa akawahi tena fast jikoni, akachukua maji mzee. Kaja kamwagia pale kitandani. Kwa mwagia mzee, kaja dem mzee anaonekana ameloa. Hamisi akaanza kumwambia, mbona unazingua eh? Mara ugeuke nyoka, mimi nitakuua, ugeuke moto sio hapa leo kitaeleweka tu. Umeona? Hamisi kabidi akamvamia yule dada pale kitandani, akamrukia, kumrukia mzee.
Akabadilika akawa mrefu, yani miguu ikawa mirefu, yani mpaka akatokeza kwenye batu huko juu mzee. Hamisi akasema usinitanie mzee. Hivi ushawahi kuona mtu anapanda mnazi? Hey, basi ndo Hamisi alichokifanya mzee. Fanya kana panda mnazi amtafute demu kwa sasa unaona unanizingua mimi. Wewe unajifanya mjanja mzee. Panda. Kafika katikati huko, demu kabidi apotee mazima, yani akutokea tena yani Hamisi akajikuta kadondoka kitandani. Puf. Kama sema da. Au ananitia mambo ya kijinga huko. Hapa ndo kiboko yake. Na story yangu ndo imeishia hapo. Shukrani sana kwa kunisikiliza. Endelea kunisikiliza siku nyingine, kuna vitu vizuri vinakuja.